Mambo vipi? Karibu tena kwenye simulizi nyingine mpya kabisa ambayo tunakwenda kuianza leo. Simulizi inaitwa Mke Wangu. Karibu sana. Nina miaka 11 kwenye ndoa. Mimi na mke wangu tunapendana sana, tunapendana mno. Upendo wetu umekuwa chanzo cha amani ya maisha yetu ya ndoa, lakini umekuwa chachu ya uaminifu ambao kila mmoja anao kwa mwenzie. Nikijaribu kukumbuka idadi ya matukio ya kukwaruzana baina yangu na mke wangu kwa kipindi chote cha miaka 11 hayafiki matatu, na yote yamesababishwa na tabia za kibinadamu na wala sio masuala ya kasoro za kimapenzi, mahusiano au wivu. Hapana, mke wangu amekuwa faraja ya moyo wangu kwa muda wote wa ndoa yetu, nami nimekuwa hivyo kwake pia. Ndoa yetu imekuwa ikitumika kama mfano katika kuimarisha ndoa za marafiki, ndugu na jamaa wanaotujua. Katika kipindi chetu chote cha miaka 11, simu ya kila mmoja wetu ni kitu binafsi, na tulikuwa na tulijikuta utaratibu wetu umekuwa huo, tukaishi vizuri huku kila mmoja akiwa na amani. Sasa siku moja mchana nikiwa kazini, ghafla nikapigiwa simu na mtu nisiyemfahamu. Nikaambiwa nahitajika RM Hospital, mke wangu anaumwa sana. Nilijua ni matapeli, lakini kwa jinsi aliyenipigia simu alivyosisitiza, nikaona nimpigie mke wangu kwa namba zake. Nilipopiga simu yake ikapokelewa na mtu yule yule aliyenipigia simu. Akaniambia, nimekwambia njoo hospitali, mkeo yupo hapa anaumwa. Nikatoka haraka nikaenda RM Hospital. Nilipofika sikuamini kumkuta mke wangu yupo chumba cha wagonjwa mahututi, amewekewa mashine ya kupumulia. Chumba kimepoa, kipo kimya, nasikia milio ya sauti za mamashine ikilia ti ti ti. Daktari akanishika bega akaniambia, kaka, mkeo ameletwa hapa baada ya kuanguka ghafla. Aliletwa na wasamaria wema, tumemhudumia na kumfanyia uchunguzi, tumegundua ni presha ilipanda sana, amepata kama stroke, lakini kuna vimishipa vidogo kwenye ubongo vimepasuka. Cha kushukuru Mungu ni vidogo sana, halafu ni viwili tu. Kwa hiyo uwezekano wa kupona ni mkubwa sana, lakini atatumia muda mrefu. Atakaa kwenye hii hali unayomuona nayo kwa takriban miezi 3. Hajitambui na wala hatambui chochote. Hii ndiyo hali halisi. Waliomleta walitupa hii simu yake, ilikuwa imelokiwa, inadai fingerprints. Tukajaribu vidole kadhaa, tukabahatika kuitoa lock kwa kidole chake cha kati cha mkono wa kulia. Ndiyo tukachukua namba zako tukakupigia. Daktari akaniambia simu hii hapa, pole sana, lakini shukuru Mungu, uwezekano wa kupona ni mkubwa sana. Daktari akaniambia tupo pamoja katika hili. Namba yangu ya simu ni ile niliyokupigia nayo, kwa chochote tuwasiliane. Daktari akapiga hatua akatoka ndani ya kile chumba, nikawa nimebaki peke yangu, nguvu zimeniishia. Nikimwangalia mke wangu na hali aliyonayo, nikawa najiuliza naanza kumpa nani taarifa. Wakati najiuliza, simu ya mke wangu ikavibrate, kuangalia ni message. Basi nikajikuta tu nimeinua kidole cha kati cha mkono wa kulia wa mke wangu, nikatoa lock ili niisome ile message. Sikuamini nilichokisoma. Ilikuwa ni message kutoka kwa dada yake mke wangu wanayefuatana, Zena, shemeji yangu ambaye tunaheshimiana sana. Ilikuwa ikisomeka, tulia na mumeo, ukiendelea hivyo nitamchukua. Kumbuka nilikuachia akuoe wewe kwa kuwa uliniomba sana nikuachie. Ulisema umempenda sana.
MwambaFix.